Ibara, mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibara, tuko hapa na mwanadada Elizabeth Michael. Mwanadada Elizabeth Michael ameweza bwana hapa kuposti video akizungumza kwamba sasa hivi maisha au dunia sijui inakoelekea ni wapi, kwa sababu watu wanataka kuonekana wamefanikiwa hali ya kuwa hawajafanikiwa. Yaani watu wanapambana kutaka kuonekana wamefanikiwa hali ya kuwa hawana mafanikio yoyote. Sasa hapa sijaelewa lengo lake alikuwa anamchana nani, lakini binafsi nimewaza labda anamwongelea pia Nicole pamoja na watu kama hawa ambao wanataka kuonesha jamii kuwa wamefanikiwa, lakini hali ya kuwa in reality bado hawajafanikiwa, maisha yao ni magumu vilivyo. Unaona bwana. Sasa anasema kiukweli inashangaza, inachanganya kwa sababu ni kweli kufanikiwa ni kuzuri, lakini hakuna haja ya kutaka ya kutaka kuaminisha umma kwamba umefanikiwa hali ya kuwa hauna kitu. Tumsikiliza hapo akizungumza.
Hivi sijui ni mimi tu au na wenzangu pia mmesha notice. Kwa sasa hivi tuko kwenye kizazi ambacho tunatengeneza tabia fulani ambazo ni very dangerous. Watu wengi tumekuwa na kiu ya kutaka kuonekana tunafanikiwa au tumefanikiwa kuliko kufanikiwa kwenyewe. Okay, ni hivi, mtu ukifanikiwa au hata kama hujapata mafanikio makubwa, lakini umetoka sehemu moja kwenda nyingine, without you saying it, without you showing it, mtu atajua tu. Yani uwaga inaonekana, yani inaonekana, yani kuna namna tu inajulikana. Lakini sasa hivi imekuwa kwamba kiu ile ya kutaka kuonekana umefanikiwa ni kubwa kuliko kutaka kuyapata au mafanikio yenyewe au kuyafikia au mafanikio yenyewe. Sio kitu kibaya, ni kitu kizuri. Kwanza ni ushuhuda kuonyesha kwamba this is possible, Mungu anaweza kukutoa sehemu hii kukupeleka sehemu hii. Lakini nadhani inatakiwa kiu ya kuonyesha kama unayo iendane basi na mafanikio yenyewe. Kiu ya kuonyesha mafanikio isiyo na 100, then mafanikio yako 20%. Ni vitu ambavyo vinategemeana na inatakiwa viendane. Binafsi nadhani ni kitu ambacho tutatengeneza generation yenye, anyway, bana, itakuwa nazoza.